ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Kuna mwanamama mmoja mkazi wa Nyanguge ameokotwa akiwa amekwisha poteza maisha, lakini tukio lenyewe linaonyesha kama vile huyo mama ameuawa. Manake kufa ni jambo la kawaida na ni safari yetu sote, si ndio? Lakini cha ajabu kikawa ni kwamba amekufa, lakini pia kwa kuuawa. Sisi tunaamini mhalifu hatoki mbali. Na unaweza ukashangaa huyo mhalifu yuko humu. Na unaweza ukashangaa pia amenitizama na mimi ninavyoongea namna hii. Na unaweza ukashangaa pia anajifanya anasikitika hapa tulipo hapa. Hilo ni doa tumepata. Lakini doa nilifafanua limepatikana kwa sababu gani? Ni Mtanzania ambaye alikuwa na haki ya kuishi. Haki ya kuishi hatunayo sisi peke yetu. Unapokuwa na haki ya kuishi pia jua na wenzako wana haki ya kufanya nini? Lakini pia alikuwa na familia yake namtegemea. Ana watoto bila shaka. Ana ndugu bila shaka. Ana marafiki bila shaka wanamtegemea. Ambao pia hawakutaka apoteze maisha. Lakini yeye mwenyewe kwa ustawi tu wa maisha yake, unaweza ukakuta alikuwa na mipango ya miaka 30 mbele, 50 mbele au hata 60 mbele. Lakini tumekuja kuwakumbusha kwamba nyinyi mna jukumu la kupata taarifa zozote zile kwenye maeneo haya ambapo tukio limetokea au ambapo tukio halijatokea, kuwabaini watu ambao ni wahalifu au wana mpango wa kufanya uhalifu mkubwa au mdogo, kwa kuwafichua kwa viongozi wenu hawa, lakini kubwa zaidi kwa jeshi la polisi. Kuomboleza kwako kutakuwa hakuna maana kama unamjua mhalifu alafu hutaki kusema, alafu unaomboleza, alafu unagaragara, kutakuwa hakuna maana hata kidogo. Tumekuja kuwakumbusha sasa viongozi wa dini. Nimefurahi kuona hapa kuna kiongozi wa dini, nimemsikia, tumetambulishwa hapa na ametuongozea sala. Tumekuja kuwakumbusha kwamba wana jukumu pia la kufanya doria kwa wananchi kupitia mahubiri yao kwenye misikiti, kwenye makanisa. Na bahati nzuri siku hizi makanisa yanapatikana mpaka kwenye viwanja vya mpira wa miguu au barabarani kule, unaona speaker, unaona watu wanaongea, wanamtukuza Mungu. Tumekuja kuwakumbusha watusaidie kutoa elimu na makatazo ya vitendo vya ushirikina na imani potofu za ushirikina ambazo zimejaa kwenye akili za watu wengi, si wa eneo hili tu, mpaka maeneo mengine. Watusaidie kufanya doria kupitia mahubiri yao ili tubadilike, tuache fikra potofu kwamba, ili watu wabadilike, waache fikra potofu kwamba utapata samaki wengi ukiua mtu, sijui ukapeleka kidole cha katikati. Natoa mfano tu. Kama ni tiba asilia zipo, si ndio? Tiba asilia zipo, si ndio? Lakini utapeli, na nyinyi hacha kuingia kwenye mikono ya matapeli, waganga matapeli ambao wamejaa kila kona. Tumekuja kuwakumbusha. Sisi jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu Nimefurahi kwamba hii kata ambapo kumetokea tukio hili yuko mkaguzi wa kata. Huyu bwana ni kazi yake kuhakikisha kwamba anahamasisha jamii dhidi ya matukio hayo katika jamii yenu, namna ya kuachana nayo. Lakini jeshi la polisi linanufaika na hii kitu, huu mpango, kwa sababu huu mpango unatupunguzia gharama ya kushughulika na uhalifu pale ambapo umetokea. Ndugu zangu, niwaambie, hakuna gharama kubwa kama gharama ya kushughulikia uhalifu pale ambapo umeshatokea. Matokeo ya jambo lenyewe, uhalifu, ni gharama kubwa sana. Ndio maana nasema tukizuia uhalifu kwa njia hii ya mpango wa mkaguzi wa kata, utalisaidia jeshi la polisi, utakuwa umeisaidia serikali kutumia gharama kidogo za kukabiliana na matokeo ambayo ni uhalifu wenyewe. Kwa maana hiyo basi, mimi kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza naitumia hii nafasi kuwaambia kwamba wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, pale ambapo wakaguzi wa kata wamewaita kwenye vikao mbalimbali, tafadhali usione kwamba unapotezewa muda. Tenga muda wako, wasikilize wanachokuambia. Wanachosema kinaweza kikasaidia maisha yako, kinaweza kikasaidia maisha ya jirani yako, kinaweza kikasaidia maisha ya mke wako, kinaweza kikasaidia maisha ya mwanao au mume wako. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwaomba wakazi wote wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa kusikiliza elimu mbalimbali ambayo inatolewa na jeshi la polisi. Lakini si hivyo tu, jeshi la polisi tunatoa maelekezo kwa wakuu wa polisi wa wilaya kutoka kwenda kufanya mikutano na wananchi, kwa sababu OCD akija gharama inakuwa kidogo katika kuhakikisha kwamba waliofanya hili tukio wanakamatwa. Uchunguzi mkali unaendelea katika kuhakikisha kwamba walioshiriki wote, aliyeshiriki hata kama alikuwa peke yake, waliomsaidia ambao wanajua pia afu wanakaa kimya hawatoi taarifa, manake na wenyewe wameshiriki kosa. Juhudi za makusudi zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba hao watu wanakamatwa. Na niwaambie tutawakamata. Narudia tena mnisikie vizuri, niwaambie tutawakamata. Hayupo ambaye atafanya tukio la kinyama namna hii katika mkoa wetu akabaki anatamba mtaani. Hayupo. Narudia tena, hayupo ambaye atafanya tukio la kishenzi kama hili alafu akabaki anatamba mtaani. Hayupo. Kwa hiyo kama uko hapa, tunakuhesabia muda mfupi tu, utakamatwa muda sio mrefu. Nasema lazima wakamatwe, lazima wafike kwenye vyombo vya kisheria, kwa sababu sisi ndio kazi yetu. Tunapoelimisha ukaelewa, tunashukuru. Unapokuwa hujaelewa tukasimamia sheria ukafata, tunashukuru. Unapokuwa umekuwa kaidi, tunakufundisha uelewi, tunasema usiue watu uelewi, tunasema kuua watu ni kosa, tukasimamia sheria uelewi, ukajitenga na wastaarabu, ukakaa pembeni, ukaanza kufanya vitendo vya kishenzi. Sisi tunahama kule kwenye kuelimisha, alafu tunarudi kwenye kutumia nini? Nguvu katika kudhibiti mhalifu. Ndio maana tunaitwa jeshi la polisi.
Naitwa Wilbrod Mbuga, afisa mtendaji wa kata hii ya Nyanguge.
Tumesikitishwa sana na tukio lililotokea katika kijiji cha Bugumangala. Ni tukio la kinyama ambalo halivumiliki. Sisi sote tumesikitishwa na hilo tatizo, lakini tutasimama sawa na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha yoyote aliyefanya tukio hili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu, jamaa na marafiki, na tunaendelea kufanya uchunguzi. Yoyote anayejua atupatie hizo taarifa kwa watu wanaofanya vitukio vya namna hii tuweze kufikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama.
Majina yangu naitwa Martha Charles. Kwa kweli hili tukio linasikitisha sana, kwa sababu imekuwa sio kawaida kwa hicho kifo kilichotokea. Tunaomba sana wanawake tuwe makini dhidi ya haya matukio yanayotokea.
Naitwa Mawazo Joseph. Naomba hao washughulikiwe kabisa kwa mujibu wa
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.